Nchini umeendelea kupamba moto baada ya viongozi wanaomuunga mkono Rais William Ruto kumshutumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Viongozi wanaounga serikali mkono wamewashutumu wapinzani kwa madai ya uchochezi wa kikabila. Viongozi hao sasa wanamtaka rais wa zamani Uhuru Kenyatta kustaafu kwa amani na kutojihusisha na siasa za hivi sasa.
Singapore sio ati Mung'ara atapanda ndege aende Singapore. Tukitengeneza barabara mzuri, hiyo ni Singapore. Tukiwa matibabu mzuri, hiyo ni Singapore. Wananchi wakipata maji, hiyo ni Singapore. Tukiwa na upendo kati yetu, maendeleo ikipatikana, hiyo ndio Singapore yetu.
Siasa mbaya, maisha mbaya. Siasa nzuri, maisha mazuri. Na kama siasa ni maisha, tusifanye siasa za ukabila, sababu zitaharibu maisha.
Viongozi hao wamewataka viongozi wa kidini wasiwape majukwaa wanasiasa wanaojinufaisha kwa kile wanachodai kuwa misingi ya kikabila.
Hatujawaelewa viongozi wa upinzani wanataka kufanya nini. Hawana mpango, hawana sera. Sera yao kubwa ni yale yanayofanywa na rais, wao waende kuyachafua. Sisi wananchi wa Kenya tusikubali viongozi kama hawa.
Hapa Kenya sasa hivi hatuna upinzani. Asikudanganya atakufanya president kwa ajili yeye ni mvivu sana. Rafiki yangu namjua. Sisi kwa Azimio hatukufanyia hata mkutano mmoja wa kusimama kusema kura iende kwa Raila Amolo Odinga.
Huwezi kuwa kiongozi umestaafu unahubiri ukabila. Huwezi kukaa kwa madhabahu kama hii unahubiri ukabila.
Wakati huo huo, viongozi wa jamii ya Waluo jijini Nairobi wamemkemea vikali Rigathi Gachagua kwa matamshi aliyoyatoa dhidi ya jamii hiyo. Katika taarifa ya pamoja, walisema kauli zake ni za kuwagawanya Wakenya na hivyo basi hazitakubalika.
Any trick you bring in will definitely fail. Any fitina, any confusion will definitely fail. We are behind William Samoei Ruto, period.